Leo naomba tutizame jinsi ya kumsaidia mtoto kuchagua masomo, na hii ndiyo mada yetu ya leo. Mfumo wa elimu unamtaka mtoto kusoma masomo yote kuanzia darasa la awali mpaka angalau kidato cha pili, na matokeo ya mtihani wa kidato cha pili yatakuwa kipimo cha aina ya masomo ambayo mtoto anaweza kwenda kuyawekea mkazo zaidi. Sasa wewe unayesikiliza somo hili, jinsi ya kumsaidia mtoto kuchagua masomo, kabla hatujaendelea, ni kuombe uweze kusubscribe, kubonyeza subscribe hapo chini. Sehemu yako ya kulia utaona neno subscribe, itakupeleka moja kwa moja kubonyeza alama ya kengele, lakini pia utaona alama yenye kidole gumba, pia bonyeza hapo, na hapo tunaweza kuendelea. Mkazo unaoweka katika baadhi ya masomo unaitwa mchepuo. Mchepuo ni njia inayochagua mtoto kufanya maandalizi ya kuelekea kule anakolenga kwenda baada ya kuhitimu masomo yake. Kulingana na shule anayosoma mwanao au mwanafunzi, ipo michepuo kama ya sayansi, sanaa au sayansi ya jamii na biashara. Siku za nyuma ilikuwepo michepuo ya kilimo, upishi na ufundi. Mtoto anapochagua mchepuo anaopenda, hiyo ina maana kuwa anaachana na masomo mengine na kutilia mkazo kwenye masomo machache yanayokidhi matarajio yake ya baadaye. Sasa ni jinsi gani ya kumsaidia mtoto kuchagua masomo? Jambo la kwanza ni umuhimu wa mchepuo. Maamuzi anayofanya mtoto baada ya kidato cha pili yana umuhimu mkubwa. Masomo atakayochagua kwa kiasi kikubwa yataongoza mustakabali wake katika elimu. Kwa mfano, wakati anamaliza kidato cha nne, mtoto atalazimika kuchagua masomo matatu tu pekee atakayoyasoma kwa ngazi ya kidato cha tano, lakini pia kidato cha sita. Masomo hayo matatu kwa kawaida yanatokana na aina ya mchepuo aliyokuwa nao tangu anaingia kidato cha tatu. Kwa sababu hiyo, ni muhimu sana mzazi kumsaidia mtoto kufanya maamuzi haya kwa busara na mapema. Hata hivyo, wapo wazazi ambao kwa sababu mbalimbali hawafahamu maamuzi ya mchepuo yanayofanywa na mtoto. Kwa wazazi hawa, walimu ndio wenye jukumu kubwa la kuwasaidia watoto hawa kufanya maamuzi ya kipi wanakihitaji. Kwa bahati mbaya, walimu nao kwa sababu mbalimbali hushindwa kuwapa watoto msaada wanaohitaji katika mazingira kama hayo. Ni muhimu sana kwa mzazi kuelewa nafasi yake aliyonayo ili aweze kumsaidia mtoto kuchagua masomo. Lingine, fahamu uwezo wa mwanao. Wakati mwingine wazazi na baadhi ya walimu wanalazimisha watoto kufanya vitu visivyoendana na uwezo wa matakwa yao, kwamba sasa hivi tunahitaji wanasayansi, haimaanishi kila mtoto akasome sayansi. Maamuzi ya kipi mtoto anapaswa kukifanya yanategemeana na uwezo wake. Kila mtoto anazaliwa na uwezo wake wa kipekee kiakili, lakini mazingira ya ukuaji wa mwanao nayo kwa upande mwingine yamechangia kutengeneza matarajio ya aina fulani ya maisha. Pia mtoto huwa na uwezo katika eneo fulani mahususi kuliko maeneo mengine. Anaweza kushinda sayansi lakini akaweza biashara. Anaweza kushindwa vyote lakini akaweza vingine visivyohitaji vyeti pia. Mtu atasema sana cheti ataenda wapi? Ndivyo alivyo. Ni muhimu basi kwako mzazi kuelewa uwezo unaompambanua mwanao na kumsaidia kufanya maamuzi yanayopalilia uwezo alionao. Lakini pia tuzingatie maoni ya mtoto, ni njia pia ya kumchagulia masomo. Watoto wanazo ndoto binafsi. Ndoto hizi zinaweza zisilete maana yoyote kwa wazazi, lakini ni muhimu sana kwao. Wakati mwingine ndoto hizi zinatokana na aina ya marafiki na watu wanaomzunguka.
Mtoto anaweza kuwa na ndoto za kuwa mhasibu. Kwa mfano, kilichomfanya awe na ndoto hizi ni kumsikia mtu anayemheshimu, aghalabu mwalimu, akipendekeza uzuri wa kuwa mhasibu. Pamoja na ukweli kuwa wewe kama mzazi unaweza kuwa na uzoefu na uelewa mzuri zaidi, usifanye haraka kumshauri mtoto njia ipi aifuate. Mpe nafasi ya kujisikia kama mtu mwenye maamuzi na maisha yake. Usimlazimishe kufikiria vile unavyopaswa kufikiri. Ukifanya hivyo, unaweza kujiweka katika mazingira ya kulaumiwa baadaye ikiwa mambo yatakwenda kama ulivyoshauri. Ni muhimu nafasi hii yako ibaki kuwa kumsaidia kufikia ndoto zake, lakini pia msaidie kupanua uelewa wake. Kumsaidia mtoto inaweza kuwa pamoja na kumpa taarifa muhimu anazohitaji ili afanye maamuzi yake mwenyewe. Wakati sahihi wa kumpa taarifa ni pale unapohisi maoni aliyonayo yanampotosha. Hapo unabidi umsaidie. Katika mazingira ambayo mtoto anaonekana kufuata njia ambayo wewe kama mzazi huna hakika na mustakabali wake, pia ni rahisi kumkosoa. Hukosoi kwa nia mbaya, hapana, unakuwa na shauku ya kuona mtoto anapita njia unayodhani ina manufaa kwake. Hata hivyo, hauhitaji kumkosoa, hauhitaji kumpa maelekezo ya moja kwa moja kwa kile unachodhani anahitaji kukifanya. Unachoweza kukifanya ni kumpa taarifa zitakazomuongoza kufanya maamuzi. Kwa mfano, msaidie kuelewa uhusiano uliopo kati ya aina ya masomo anayotaka kuyachagua na mustakabali wa ajira na kazi anazokwenda kuzifanya baadaye. Unaweza kukuta kwa mfano mtoto anataka kusoma sayansi, akitaka kufanya kazi za wanyamapori. Muhimu aelewe kazi ya afisa wanyamapori katika maisha halisi ina maana gani. Akielewa hili atafanya maamuzi yaliyo sahihi. Mtafutie ushauri wa kitaalamu. Ni dhahiri kwamba si kila jambo utakuwa na uelewa nalo. Wewe kama mzazi, msaidie mtoto kupata ushauri wa kitaalamu. Wataalamu hawa wanawasaidia watoto kujitambua na kujua vipaji walivyo navyo. Kazi yao kubwa itakuwa ni kumsaidia mtoto kuelewa kazi zipi anaweza kuzifanya ili kuendana na vipaji alivyo navyo. Si kila kazi inamfaa yeyote. Kwa mfano, kijana anaweza kuwa mzuri katika masomo yanayoweza kumfanya awe daktari, lakini asifanye kuwa daktari, asifae kuwa daktari. Udaktari ni pamoja na haiba ya jumla ya mtoto. Fikra kubwa kuwa matokeo ya mtoto ndiyo yanayoamua uchague uelekeo upi, si sahihi. Ndio maana tunahitaji kuwekeza katika ushauri wa kitaalamu ili kumsaidia mtoto kufanya uchaguzi utakaosadifu matarajio yake kimaisha, vipaji vyake pamoja na uwezo wake. Na hii ndio njia bora ambayo inaweza kumsaidia mwanafunzi, mwanao wewe kama ni mzazi, ili aweze kumsaidia kuchagua masomo ambayo yanamfaa hapo baadaye. Karibu sana kwa mara nyingine, nikukaribishe tena uweze kusubscribe kama hujaweza subscribe hapo mwanzo, na uweze kulike, lakini pia uweze kuniandikia maoni mazuri kuhusu mbinu hizi za kumchagulia mwanafunzi au mtoto masomo ambayo anaenda kuyasoma baadaye. Ikiwa ni maswali au maoni mazuri itafaa zaidi. Lakini slogan yetu ni kwamba nikukumbushe, ukijifunza unamfundisha mwingine, unaweza kushare link, mambo yakawa mazuri na mwingine akapata faida hii. Watu wanapata changamoto kubwa katika jambo hili. Karibu sana, nikukaribishe na kushukuru sana. Asante sana. Bye bye.